Tupo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamina wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tunachukua fursa hii kuelezana taratibu zinazohitajika katika masala yetu ya ibadati tunazozifanya, hususan ibada za swala. Lakini leo tutakuwa katika somo la shurutu sihati liqtidai bil imami, sharti zinazoswihi kumfuata imamu. Imamu yatakikana afuatwe, na ndiyo moja ya sharti zake katika zile shuruti. La yatahaqqaqu liqtidau lmashruu bilimami, haupatikani uhakika wa kumfuata imamu kisheria. Aliqtidau lmashrui bilimami, ufuataji wa kisheria wa kumfuata imamu, illa bishuruti, isipokuwa kwa sharti, wa kaifiyati, na kufuata zile namna zinazohitajika katika swala, taratibu zinazohitajika katika swala. Yambaghi muraatuha, inapasa kumchunga huyo imamu, yani maamuma ambaye anamfuata imamu yatakikana achunge kumchunga imamu. Imamu anafanya nini sasa? Imamu yuko wapi? Ili na wewe ufanye yale aliyoyafanya imamu. Wahia, nayo yanayohitajika kwa maamuma kumfuata imamu katika zile sharti zake, wahiya kathiratun, nayo ni mengi mno. Minha, katika hayo yanayohitajika katika hizo sharti zinazohitajika, namba moja, alla yataqaddama almaamumu fil makani. Jambo la kwanza katika zile shuruti za kumfuata imamu, maamuma kumfuata imamu, jambo la kwanza yatakikana asimtangulilie maamuma, asimtangulilie imamu fil makani, pale mahala pa kuswalia, pale mahala unaposwali maamuma yatakikana awe nyuma ya imamu. Hii ni sharti ya kwanza. Wa idha taqaddama almaamumu, na pindi atakapomtangulilia maamuma ala imamihi, kumtangulilia imamu wake, batalati salatu, wakati huo huo itakuwa imebatilika swala yake anayoiswali huyu maamuma. Kosa lake nini? Kosa ni kumtangulilia imamu. Na hapa si kumtangulilia tu kule kwa kusimama nyuma ukasimama mbele yake, la, unasimama nyuma, kila kinachotakiwa kufanywa katika miongozo ya ibada ile ya swala hautafanya ila mpaka atakapofanya yeye imamu. Mathalan, katika takbiratul ihrami, atakapoleta takbiratul ihrami, basi yatakikana atamke yule imamu takbiratul ihrami akamilishe, na wewe baada ya kumaliza takbiratul ihrami yule imamu, na wewe ndipo utakapoanza kuileta takbiratul ihrami. Wewe maamuma, sio kwa vile umekaa nyuma yake basi ukajiona una nafasi ya kutamka takbira kabla hajatamka imamu, bado utakuwa umemtangulilia imamu. Ukifanya hivyo, wakati huo huo itakuwa swala yako wewe maamuma itakuwa imebatilika. Na haya yanathibitishwa na kauli yake Bwana Mtume, liqaulihi sallallahu alayhi wasallama, kwa kauli yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama inayosema innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, hakika si vinginevyo. Adatul asli, innama katika fani ya balagha tunaambiwa ni adatul asli, hakika si vinginevyo, ni hivi hivi. Juila limamu, amewekwa imamu, liutamma bihi, ili atimize yale matendo, ama atimize matendo yake. Ndio maamumu anafuatilia kile alichokifanya imamu. Sadaqallahu rasul, amesema kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni nizamu ya swala, na unaona basi namna gani swala inavyotengeneza hali ya uongozi na kuongozwa. Na hapa hapatazamwi imamu yukoje, kinachotazamwa imamu anachokifanya kimo ndani ya mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kimo wewe kifanye. Jambo la pili, yani sharti ya pili katika zile sharti, an ya'lama bitaharrukati limami, yatakikana maamuma atambue harakati za imamu wake, zile harakati zake, kule kugurika gurika, ile miguriko ya imamu, maamuma yatakikana afahamu. Hii ni sharti ya pili. Wadhalika an tariki ru'yati limam, na hii itapatikana katika njia ya kumuona imamu, au biruyati au ru'yati safi, au kwa kuiona safu inayomuona imamu, au swafu ya mtu inaye swafu ya watu wanayemuona imamu, au baadhihi, au kumuona au kuiona baadhi ya swafu inayomuona imamu, sehemu ndogo, labda ni mtu mmoja wawili unawaona, au an tariqi simai sauti limami, au kwa njia ya kusikia sauti ya imamu. Hapa utakuwa umeenda sambamba na sharti ya pili ambayo sharti hii inatuambia an ya'lama bitaharrukati limami, yatakikana maamuma atambue zile harakati za imamu ndani ya swala, au sauti lmuballighi, au atamfuata au ataifuata hiyo miguriko, hizo harakati za imamu kwa kusikia sauti ya muballigh. Muballigh ni yule katika misikiti mikubwa, katika maeneo ya watu walioendelea kiimani, watu wamekuwa wengi, wamejenga misikiti mikubwa, kunakuwa na imamu anakuwa mbele kama kawaida, na muballigh anakaa katikati ya lile jengo. Kwa hiyo imamu akisema Allahu akbar, muballigh atasema Allahu akbar, yani anapaza sauti zaidi ili watu waliokuwa mbali na imamu waweze na wao kuisikia ile sauti, waweze kujua sasa kashaamrisha imamu kuhirimia swala, au kashaamrisha imamu kwenda kurukuu, au kashaamrisha imamu kutoka katika rukui na kuelekea katika itidali. Hii ni sharti ya pili katika zile sharti nyingi zinazohitajika kumfuata imamu ndani ya swala. Leo darasa letu Ambalo tumejiwekea kila baada ya swala ya adhuhuri huwa tunaelezana hizi kaifiyati swala. Basi leo tuone imetosha, tuishie hapa insha Allahu taala, na Allah tujalia kesho kila mtu aje na daftari pamoja na kalamu ili kuzidhibiti hizi shuruti alizotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zinazoendelea ni sharti ya tatu, ya nne na kuendelea huko. Wabillahi tawfiqi wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam.